Bana, leo hii Timamu TV imedondoka kipande cha Makumbusho jijini Dar es Salaam. Kubwa nataka tujue, kwani lazima vyoo vinavyopatikana stendi ama masokoni Watanzania waweze kupata huduma ambako walipia kiasi kadhaa cha fedha. Mimi na wewe sio wazungumzaji wakuu, ila baadhi ya Watanzania watapata kutuambia. Kama unavyoona, huu ni mfano tu wa vyoo ambavyo viko hapa Makumbusho, watu wanaweza kulipia, kwani lazima vyoo ambavyo vinapatikana stendi ama maeneo fulani vya sokoni wa Tanzania kuweza kupata huduma mpaka kulipia kiasi kadhaa cha shilingi. Usisahau kutufollow Instagram, Facebook, Twitter, tunasomeka kama Timamu TV. Usisahau vile vile kusubscribe channel yetu ya kijanja kabisa YouTube Timamu TV. Twenzetu mtazamaji wangu kuhitaji kujua, kwa sababu hapa Makumbusho kuna Watanzania mbalimbali ambao wataweza kutuambia kwa upande wao wanaonaje hiki ambacho sisi kiko mezani kwetu. Masokoni, kwenye vituo vya mabasi mbalimbali, watu hawawezi kujisaidia mpaka walipie kiasi cha fedha, kwani lazima watu kutozwa fedha kwenye hivi vyoo ambavyo vinapatikana kwenye vituo vya mabasi
Kuhusu swala la vyoo limekuwa ni gumu sana, hasa vituoni. Utakuta wakati mwingine mtu hana ile 300 ya kwenda kujisaidia, huwa anapata tabu. Wengine utakuta ndio humo humo kwenye daladala inabidi akojolee kwenye chupa aache humo, kwa sababu hana kile kipato.
kwa sababu hana kipato.
Ah, sio lazima, kwa sababu sisi tunafanya biashara hapa stendi.
Kwa nini?
Kwa hiyo kama serikali yenyewe ndio itakayohusike kulipia choo.
Lazima kutokana labda kuna wafanyakazi wa choo pale wa kusafisha, unaona lazima wawepo ambao wa kufanya kusafisha vile vyoo, wao watakiwa walipe.
Kwa nini?
Kutokana tukisema tuweke bure, kutakuwa hakuna msafishaji. Alafu tunajua wabongo asili yetu, utakuta kalo limevunjwa mara hivi hivi, tunajua vile. Kwa hiyo lazima kupate kulipiwa mradi mazingira yawe safi.
Mi naona kuna ulazima kwa sababu pale ni kazi kama kazi zingine.
Haipasi kulipiwa, sema tu kutokana na mazingira inahitajika ipatike pasenti fulani ili kuchangia usafi.
Nenda sasa Play Store, download app ya Uber. Ukisha download app ya Uber, nenda kwenye menu. Ukishaenda kwenye menu pale, mtazamaji wangu, unaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya payment. Payment pale wewe bonyeza tu, inakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye promo code. Promo code pale wanakuambia uadi, unatakiwa kuadi kitu rahisi sana. Unaadi neno Timamu kwa safari yako ya kwanza, unasafirishwa bure kwa gharama ya shilingi 6,200. Uber usafiri rahisi na wa haraka vile vile na usalama wa mali zako zote ambazo utapanda nao kwenye Uber. Mtazamaji, unangoja nini sasa? Hii ni time yako ya wewe kutumia Uber kwa sababu ni usafiri wa kijanja.
Kwa hiyo ingekuwa vizuri zaidi kama serikali ingefanya mpango kutengeneza vyoo vya vituoni viwe vya visivyo vya kulipia. Kweli ingekuwa imewasaidia sana wananchi.
Ah, mimi ningemwomba mkuu wa wilaya tungekuwa tunaenda tunajisaidia bure tu kama kawaida, kwa sababu si wenyewe yani hapo umeona hapo nyuma masela anakuja anakojoa kama kawaida yani umeona, na kati vyoo kule unaogopa kwenda kulipia. Kwa hiyo.
Yaani swala kubwa inakuja kwenye swala la usafi. Yaani tukisema tuweke vitu yani free, unaona? Yaani utakuwa kule kuingiliki. Unajua wabongo bwana mambo yao. Unaweza kukuta pale uchafu nini na nini. Kwa hiyo tunachukua vigezo vya kulipia pesa. Yaani kama pasafi yani. Na ndio maana wanafanya kitu kama hivyo yani.
Kutokana na nchi yetu changa, wahudumu hapa hawezi kuhudumia hivyo vitu, lazima ipatikane pasenti ili ipatikane na usafi humu ndani. Yeah.
Sasa ukidownload app ya Uber na kutumia promo code ya Timamu utasafiri bure umbali wa hadi shilingi 6,200.